Huku siku ya vijana duniani ikisherehekewa, msichana mmoja wa kidato cha nne katika shule ya Kapese Lokichar amekuwa kupigiwa mfano katika jamii yake, haswa kwa kujitwika jukumu la kuwafunza wenzake kuhusu maadili mema na ujasiriamali. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, msichana huyu aliwapa motisha wengi baada ya kuchanga fedha za matumizi yake ya shule na kuanzisha biashara ya kuuza mboga inayompa mapato ili kumwezesha kukidhi mahitaji yake ya kimsingi.
Susan Ekalale mwenye umri wa miaka 17 na mwanafunzi ya shule ya mseto ya Kapese amekuwa kupigiwa mfano katika jamii. Kwa kuwa alilelewa katika sehemu hii kame ya wafugaji, uozo wa maadili katika jamii umemchochea kuanza kutoa uhamasisho kwa wenzake kila wikendi akiwa na muda.
Pata kwa kijiji chetu, shida ambayo imekumba haswa wasichana ni early pregnancy. Unapata msichana anapata mimba mapema, sasa anakosa jinsi ya kujiendelesha kimaisha. Sasa hivi naambia wasichana tujitenge kwa hii bad company ambayo tuko nayo.
Kilichomchochea yeye kuwa kielelezo kwa jamii wakati shule zilipofungwa wakati wa tandavu ya COVID-19, kutokana na hali ya chini ya boma lao, mamake akiwa anafanya vibarua ili wapate mkate wa kila siku, Susan alichukua fedha alizokuwa akikusanya akiwa shuleni zikawa mtaji na kufungua biashara ya kuuza mboga. Hii biashara ilinoga walipokuwa nyumbani wakati wa janga la korona na kumwachia mamake.
Kama wewe ni kijana ambao unaenda shule, kuna hii pocket money ambayo wazazi huwa wanatupea, inatakana usave those money kidogo kidogo, ukuje uanzishe biashara, utakuwa somebody in future ambayo itakusaidia wewe mwenyewe kujikimu kimaisha, kujinunulia vitu ambazo hauna. Pia inasaidia familia. Kama sasa hivi venye unaniona, niliamua kusave money, pesa zangu nikiwa shuleni, nikaanzisha biashara. Hiyo biashara sasa hivi imetusaidia nyumbani, hatulali njaa kama venye tulikuwa tukilala njaa. Tunafaa kama ni mavazi tunafaa. Pia inatusaidia sometime kwa upande wa school fees. Venye saizi tuko nyumbani, si ndio? Sasa inatakana.
Mbali na shughuli za kutoa uhamasisho kwa wenzake, walimu wake wamemsifu kwa mienendo yake.
Kando na biashara yake, amekuwa akisaidia wanafunzi wengine kama prefect wa CU ambaye katika hali hiyo amesaidia kwa kukuja na program ya kila siku ya maombi kwa madarasa.
Huku siku ya vijana ulimwenguni ikiadhimishwa, taasisi mbalimbali imetakiwa kuwapa fursa vijana kujiendeleza na kukuza vipawa vyao. Kila wikendi baada ya ibada, wanapopata muda, vijana hufurahia kujikusanya hapa ili kupata mawaidha kutoka kwake.
Susan is our mentor as the Turkana communities. Through Susan, tumegain more knowledge. I can take for example me personally. Nilikuwa nimeanza kupractice kutumia drugs.
Lakini venye niliona Susan amejiendeleza na business, nikaanza kusave pocket money yangu.
Shirika la Asante Africa lenye makao Narok limeanzisha mafunzo kwa vijana kutoka maeneo kame kuhusu jinsi ya kukumbana na changamoto mbalimbali na kuwatia moyo.
So what Asante Africa Foundation does is to try and help the communities to understand the importance of educating these children and not just seeing them as children coming from local communities, but future global leaders. Which means that once young people have been taught, we encourage them to practice what they've been taught and then share it with other people around them, the most immediate people like friends, at least 5 of them, and they also reach out to their family members.
Susan Ekalale, mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule ya upili ya RCA Kapese hapa Lokichar, ni mfano mwema kwa wenzake na vijana kote nchini wametakiwa kuiga mfano wake kujiendeleza kiuchumi. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka shule ya upili ya RCA Kapese hapa Lokichar.